Wafugaji sasa wamesalia kukita kambi katika eneo hili baada ya serikali kutoa agizo la kuleta mifugo hawa katika kichinjio hiki cha KMC. Sasa kampuni ya utengenezaji saruji ya East African Portland imeitaka KMC kuondoa mifugo hao kwa madai kuwa kiwanja ni chao, huku serikali ikionekana kutokuwa na mpangilio. Naye waziri wa mifugo Mohamed Kuti akajipata matatani alipoulizwa kuhusu vichinjio vingine ambavyo huenda vikatumika.
We intend to increase more satellite abattoirs in the areas where livestock are.
Mbali na vituo alivyovitaja, KTN imebaini kuwa kuna vichinjio ambavyo havitumiki humu nchini, sababu serikali inaifahamu vyema. Mfano ni kichinjio hiki kilichoko Bulbul kilichoanzishwa mwaka 1972. Sasa kimesalia kumea nyasi tu, huku mashine zake zikishika kutu. Na wanyama wanaoletwa hapa hawana budi ila kuongeza hatua hadi kituo cha KMC.
Mifugo tunapeleka mbali kuchinja, tunapeleka mbali kuchinja. Tunaona hapo ikifunguliwa tunapata faida sana.
Swala unalojiuliza, mbona iwe hivi? Ukitafakari hilo pia unajiuliza iwapo serikali ilimakinika wakati walipoanzisha mradi huu. Kwa nini imekuwa ada ya serikali kubuni mikakati itakayomsaidia mwananchi wa kawaida halafu mwishowe yakagonga mwamba? Ni masaibu kama haya yanayoibua masuala chungu nzima. Ni lini serikali itaweza kukabiliana na janga kama hili kabla ya maji kuzidi unga? Na la kusikitisha zaidi ni jinsi serikali inavyounda mikakati bila ya ukamilifu wowote. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.